Amina.
Ninaamuru magonjwa toka, hauna nafasi.
Yes. Pipa. Yes.
Amesema mkiomba sawa sawa na jina langu nitafanya.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Hata sasa tunaomba kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninaamuru moto.
Asubuhi ya leo ninaamuru moto.
Angalia huku mbele.
Yes.
Hii ni madhabahu ya nini?
Moto
Huu moto unatoka wapi?
mbinguni.
Unatoka mbinguni, umeshuka kwa mwamuzi Nabii Oliver.
Amina. Chapa chapa.
Sasa unakuja kwako wewe.
Yes.
Sio kama unanielewa.
Amina.
Wewe ambaye tatizo lako lilikuwa la muda mrefu, Yesu amekuleta kwenye madhabahu ya moto.
Amina.
Hapa moto tayari umeshashuka.
Yes.
Amuru, usiogope.
Yes.
Yawe ni madeni, ambie ondoka.
Yes.
Hiyo ni umasikini, amuru ondoka.
Ondoka.
Wewe ni watu wanakuchukia, ambie ondoka.
Kipa.
Hiyo ni kukosa kazi, amuru ondoka.
Come on.
Nabii Oliver amepiga hatua.
Amina.
Na wewe nataka utoke kwenye kiti ukitembea, ukiomba, ukimshinda shetani, ukiyashinda magonjwa, ukishinda aibu.
Yes. Yes. Pipa. Pipa.
Maana aliye ndani ya Yesu ni mkuu kuliko aliye katika dunia.
Yes. Come on.
Uko tayari?
Niko tayari.
Mwambie jirani yako, mtingishe, ndani yako uko uweza, ndani yako uko moto, ndani yako yuko Roho Mtakatifu.
Vita ndani yako uko uweza. Ndani yako uko moto. Ndani yako yupo Roho Mtakatifu.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kuketi. Ziko baraka za kimungu. Samehe kila kitu. Kuwa tayari kwa ajili ya masuala ya Mungu. Baraka ni kubwa, lakini Mungu anaponya moyo wako. Kuna jeraha kubwa kwenye moyo wako. Uelewi, uko double minded, uelewi ufanye nini. Huyu Mungu anaishi, ni mwaminifu. Nasema ni mwaminifu. Yeye anajua mke halisi wa maisha yako. Hilo jambo lisikuumize tena, mshukuru Mungu. Pokea neema ya Mungu na uende kwenye ofisi nyingine. Pigia Yesu makofi. Kapiga makofi kwa sababu ndio hitaji la moyo wake.
Amina.
Ulimwambia Mungu, nataka niende kwenye ofisi nyingine. Hii ofisi ina manyanyaso, hii ofisi ina maumivu mengi. Bwana nihamishe. Na wewe kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Amina.
Nenda na amani.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Kwa sababu mimi nilikuwa namlilia Mungu. Kwa hiyo nikakutana na rafiki yangu wa kike ambaye alielewa ile situation yangu ya kufukuzwa kazi na nini. Akanambia kama kazi ni ya kwako, ni ya kwako tu, na kama sio ya kwako, sio ya kwako, hata ulie vipi. Ila kuna Mungu ambaye anawapa watu faraja. Kuna nabii anaitwa Oliver, ana kanisa, akanielekeza, ila kama nikawa mnyonge mnyonge bado, unaelewa? Kwa sababu Wakristo tuna hiyo, kama mimi nasali kanisa hili kutoka kwenda kanisa hili inakuwa kama changamoto. Lakini kuna muda tu ukafika moyoni, moyo kama ukawa unanisukuma, hemu ongea na yule dada akupeleke kwenye hilo kanisa. Ndipo hapo nilipopajua hapa kwa Nabii Oliver. Hii ni mara yangu ya tatu, ila ni mara ya kwanza kuja ibadani Jumapili. Hizo mara mbili, mara ya kwanza nilikuja nikaongea naye, akaniombea kutokana na hilo tatizo la kufukuzwa kazi. Nilimuelezea the whole situation. Alichonambia ni utapigiwa simu utarudishwa kazini. Na nikarudishwa kazini kweli. Umeona. Kwa hiyo nikaja tena mara nyingine, mara ya pili akanifanyia maombi. Ile ni mara ya tatu nimekuja ibadani Jumapili, ambayo ni mara ya kwanza kijumapili. Ilichukua muda kwa sababu kwanza alianza kunielezea kanisa la Nabii Oliver mimi hata kabla sijafukuzwa kazi. Kama miezi miwili sijui nilivyofukuzwa kazi, akanieleza tena, ikachukua kama wiki mbili. So zile wiki mbili za mateso, majonzi moyoni nalia, zile ndo ziliniumiza sana, zikanisukuma hadi kuja kanisani. Kwanza kikubwa nilichojifunza, usisubirie mpaka shida ikupate ndio uje kwa Mwenyezi Mungu.
Usisubirie mpaka changamoto ikukumbe ndio useme kumbe kuna Mungu, uende kwa Mungu. Mungu ni wa kumtafuta ukiwa na furaha, ukiwa na kazi, ukiwa na pesa. Yaani hapo mtafute tu Mungu. Kwa sababu naamini kama labda ningeendelea kumtafuta Mungu kwa kipindi hicho, labda hizo changamoto za kufukuzwa kazi labda zisingetokea, labda ningekuwa mbali zaidi. Lakini kwa sababu pia nilikuwa najua nina kazi, unajua tunapojua tuna kazi tuna hela, Mungu unamweka pembeni. Kwa hiyo mimi namshauri mtu yoyote ambaye ananitizama, kama una kazi au mtafuti Mungu, kumbuka kwamba Mungu ndo kakupa hiyo kazi. Kama una pesa, kumbuka Mungu ndo kakupa hizo pesa. Yani siku yoyote anaweza akaichukua kazi, anaweza akazichukua pesa. Kwa hiyo kama una changamoto pia kama ambayo nilikuwepo nayo mimi, au kubwa ama ndogo zaidi ya kwangu mimi, huu ndo muda wa kumtafuta Mwenyezi Mungu, maana Mungu yupo kwa ajili yetu sisi binadamu. Kama unamtafuta Mungu, njoo Nabii Oliver ni sehemu sahihi. Mwenyezi Mungu yuko hapa.
Kama si rehema zako ningekuwaje leo? Njoo chukue kazi. Kama si baraka zako ningekuwaje leo? Ningekuwaje? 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 Umeshaenda kazini? Bado. Kwa nini? Inua mkono wako. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa kazi nzuri. Huyo atoke kuishi kwa watu wanaomnyanyasia sabuni, chakula, mavazi. Roho ya kuteswa mwisho ni leo. Baba, nakushukuru kwa kumpa kazi. Wale wote waliomtukana, wale wote waliomsaliti, wale wote walioharibu maisha yake, wakauona utukufu wako. Uchawi, ondoka, achia maisha yake, anaenda kwenye kazi. Wewe ambaye unasema hata akisoma hatofanya kazi, anatoka leo. Huyo mwachie, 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 anatoka leo. Huyo anamwachia, anaenda kwenye kazi. Haleluya! Walijua nikiwa dokta siendelee kutabiri, ndio nimezidi. Unaenda kwenye kazi. Aliyekuwa anazuia kazi huyo, bye bye, chimona, ondoke, toka kwa jina la Yesu, ondoka we, mwisho ni leo. Mpigie Yesu makofi, maana anaenda kwenye kazi.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Kusoma ilikuwa sio kwamba ni changamoto sana, ni ile kwamba unakuwa na hali fulani, yani tabia ambazo zinakuwa ni tofauti kidogo na wenzio. Yani sikwenda kuongea naye kwanza, yeye katikati ya watu aliniita akaniambia, simama wewe dada, una hili hili na hili, na ndo kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwenye maisha yangu katika kipindi hicho. Yes, nimewahi kumleta rafiki yangu. Alimuita, na kipindi hicho rafiki yangu alikuwa na muda kama wa mwaka amemaliza shule, na alikuwa kweli anatafuta mchumba wa maisha yake. Kwa hiyo akaongea naye akamwambia, wewe hapa umekuja kuchukua mwenza wa maisha yako, na kweli mwaka huo aliolewa. Well, kitu ambacho nataka niwaambie watu ambao hawaamini ni kwamba kuna vitu vingi wanapitwa. Umeelewa? Cha msingi ni kwamba ili kanisa mimi nimesali kwa muda mrefu. Sio kwamba ni mgeni au kwamba nimeletwa kwamba nikaja nikaondoka, hapana. Lakini kuna miujiza mikubwa katika hili kanisa. Cha msingi tu ni kuwa na imani na nabii kwamba analitumia neno la Mwenyezi Mungu na kupitia neno hilo unapokea uponyaji. Kwa kweli najisikia vizuri sana. Yaani nimefurahi sana kwamba Mungu amemtumia nabii kuongelea kitu ambacho ndo nakitafuta, unaona? Kwa hiyo mimi nabii alivyoniita kwanza ananiambia, we dada wewe, njoo uchukue kazi. Kwanza nilihisi kama sio mimi, najaribu kuangalia nyuma au anamuita mtu mwingine, but honestly kumbe alikuwa ananiita mimi. Kwa hiyo nimekuja hapa mbele Nimemshukuru Mungu sana kwa sababu sasa hivi so far ndo shule imeisha, na unajua tena wazazi wetu wanazeeka, wanahitaji ile wajali wafanye nini. Kwa hiyo kwa kweli nimejisikia vizuri na nimeamini kwamba hiyo kazi nimeipata. Ya, unajua mimi maisha yangu nakuwa, unajua wazazi wangu wanakaa mkoani na maisha yangu mengi nimesoma Dar es Salaam. Kwa vile nabii alivyosema kipindi ananiombea kwamba kuna changamoto, yani ni kama ni maisha ya kutangatanga. Ni kweli, kwa sababu kama wazazi wangu wakae, unamaanisha unaishi kwenye majumba ya watu. Imekuwa ni changamoto sana kwa sababu unapokaa kwenye majumba ya watu, mara huyu anasema sijui hiki, mara hiki, yani imekuwa ni maisha ya huzuni. Yani ya huzuni sana, ni changamoto, yes. Well, mimi vijana kitu ambacho nataka kuambia ni kwamba ningewashauri kwamba wangekuja kwenye huduma hii. Of course natambua kwamba kuna huduma nyingi, wangeweza pia kwenda kwenye huduma nyingine tofauti, lakini mimi nilikuwa na waasa waje hapa. Unajua kwenye hii kanisa sio kuhusu tu kufunguliwa kwamba upate hiki upate hiki, lakini kuna mafunzo ya kukufanya uwe mtoto mwema na mtoto ambaye yani kwenye jamii watu wanakuwa wanamheshimu kwa ajili ya kadri ya matendo mema anayokuwa anayaishi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawashauri vijana, kazi imekuwa ni changamoto, lakini kwa Mungu hakuna changamoto, si ndio? Kwa hiyo waje wasali, na naamini pia Mungu atawafungulia pia.